Mheshimiwa Hadija.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Na mimi kwanza naanza kwa kuunga mkono hoja ya wizara hii na kuipongeza Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kazi kubwa anayoifanya kuhakikisha sasa Tanzania yetu inapata mafanikio katika sekta hii ya mifugo na uvuvi. Napongeza mikakati na mipango yote iliyopangwa na wizara, na naomba serikali na sisi wadau tuhakikishe tunaungana na serikali na wizara hii kuhakikisha mipango yetu hii inafanikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi na shukrani hizo, na pia naipongeza wizara kwa kuanzisha kupitia upya sheria ya uvuvi, na hasa pale walipoamua kwa maksudi kabisa kuwashirikisha wadau wote wa sekta hii ya uvuvi nchini kote Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hilo pia naipongeza wizara kwa kutafsiri sera ya uvuvi. Kama tunavyofahamu, wavuvi wetu wengi ni maskini, hawajasoma Kiingereza. Kwa hivyo naipongeza wizara hii kwa kuamua kuitafsiri sasa hivi ile sera ya uvuvi ili kila mvuvi aweze kutambua sera hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, napongeza wizara kwa kufufua shirika la Tafico. Najua mambo mengi yameshafanyika huko Tafico, lakini pia Mheshimiwa, naomba sasa serikali iangalie hili jambo ambalo ni muingiliano wa kisheria na kanuni na majukumu ya utendaji wa kazi kati ya wizara hii ya uvuvi na wizara nyingine za serikali. Jambo hili likifanywa kazi, kuna changamoto nyingi zitaweza kutatuka, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini pia naomba serikali iangalie tozo mbalimbali kati ya Wizara ya Mifugo na wizara nyingine. Kuna tozo zinaingiliana, Mheshimiwa Mwenyekiti, na hivyo kuleta mchanganyiko katika utekelezaji wa majukumu ya kazi ya wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naomba nigusie kidogo uvuvi wa Bahari Kuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, napongeza sana mchakato wa wizara na mchakato wa serikali ulioanza wa ujenzi wa bandari ya uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mchakato huo sasa pia uendelee na upande wa Zanzibar kwa bandari ya Zanzibar ili na mchakato huo uanze. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia kwenye uvuvi wa Bahari Kuu, mfano kama sisi kisiwa chetu cha Zanzibar hatuna rasilimali nyingine isipokuwa bahari. Tumezungukwa na bahari, mapato yetu yanategemea sana bahari. Naomba sana iangalie sasa zile tozo ambazo zinatozwa kwa wanaoomba kuvua kwenye kutumia bahari kuu, yani vile leseni za uvuvi ziangaliwe upya zile kodi na tozo, ili angalau na sisi zile leseni zikitolewa nchi yetu nayo itapata mapato kupitia hii sekta ya uvuvi wa bahari kuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niingie kwenye sekta ya ukuzaji wa viumbe kwenye maji. Naipongeza sana wizara na imepata fedha hizi hivi karibuni kuimarisha sekta hii ya ukuzaji wa viumbe kwenye maji na hasa ufugaji wa samaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hilo lende sambamba na maafisa ugani ili wawe na teknolojia mpya katika ufugaji samaki na mazao mengine ya bahari. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, katika huu ufugaji wa samaki hautaki elimu kubwa sana. Kwa hivyo naomba kile chuo cha uvuvi kinachofundisha mambo ya ufugaji samaki kiangalie ile mitaala au ile vigezo vya kuingia kwenye chuo kile cha kujifunza ufugaji wa samaki, kwa sababu tunaona hata majumbani watoto wadogo wa miaka 7 wanafuga wale goldfish na wanauza. Kwa maana hiyo haitaki elimu kubwa. Kwa maana hiyo vijana waliomaliza darasa la 7 wakiwezeshwa, wakipewa mitaji, wakipewa elimu hii ya ufugaji samaki, tunaweza kutatua tatizo la ajira kwa vijana wetu wa darasa la 7 na vijana wa form 4, kwa sababu si elimu kubwa sana inahitajika. Tuandae program za muda mfupi za kuwafundisha hawa vijana ambao wamemaliza shule mapema ili wajiajiri kwenye sekta hii ya uvuvi na ufugaji wa samaki, pamoja na kuwasaidia njia bora za kupata mikopo kwa bei nafuu, kwa gharama nafuu au kwa masharti nafuu, waweze kukidhi kupata hivyo vifaa vya ufugaji wa samaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiendelea, pamoja na huduma mbalimbali za kuwasaidia wavuvi wetu, naomba sana serikali ione wizara kwamba huduma za kijamii mfano kama vyoo, vituo vya afya, vituo vya polisi kwenye maeneo yale ya madago wanakovua wavuvi vipewe kipaumbele, kwa sababu kule nako wanaishi binadamu na kunatokea milipuko ya maradhi, lakini pia kunatokea na hujuma mbalimbali.
Pamoja na hayo, naomba serikali na wizara iendelee na kuwaboreshea wavuvi wetu zana bora za uvuvi ili kupata uvuvi wenye tija na wenye faida. Mheshimiwa Mwenyekiti, naelekea kwenye wakala wa maabara na veterinary.
Mheshimiwa Hadija, malizia, kengele ya pili imelia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, namalizia kwa kuipongeza wizara hii kwa kuanzisha viwanda vya ngozi, viwanda vya usindikaji maziwa na viwanda vingine vipya vya usindikaji wa nyama. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko pamoja, tunawapa nguvu viongozi wetu hawa, waziri, naibu waziri, katibu mkuu na maafisa wote. Naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Hadija Hassan.